Na tunaangalia mstari wa 21 hadi 28. Mathayo 15 mstari wa 21 hadi 28. Okay, maandiko yako hapo kwenye kitambaa. Tunaanza kusoma mstari wa 21, unasema, Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani kwa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Bwana asifiwe. Hadithi hiyo naamini ya kwamba umewahi kuisoma na umewahi kusikia ikizungumziwa mara nyingi. Yesu alipokuwa hapa alifanya kazi nyingi sana. Maandiko yanasema ya kwamba kama yale mambo ambayo Yesu aliweza kuyafanya yote yangeandikwa, ati hakunge kuweko na vitabu vya kutosha kuweka hapa duniani, kwa sababu yalikuwa ni mengi. Yale machache ambayo yameandikwa ndiyo tunaweza kuyapata katika Biblia kwa ajili ya mahimizo na mafundisho yetu. Kwa hivyo kuna hadithi hii ambayo inahusu Yesu akiwa katika shughuli zake za kawaida za kukutana na watu. Baada ya kumaliza mkutano mmoja, aliondoka mahali alipokuwa akienda sehemu nyingine. Na maandiko yanasema alipokuwa akienda njiani alikutana na watu wengi ambao walikuwa wamesikia habari za Yesu na walitaka kwenda kukutana na Yesu. Walifanya juhudi wakakimbia kukutana naye. Na baadhi ya watu ambao waliokutana na Yesu kulikuwa na mwanamke huyu ambaye tumesoma habari zake. Ni nini spesheli kuhusu huyu mwanamke? Kile ambacho kinafanya huyu mwanamke anatajwa ni baadhi ya maneno ambayo tumeyasoma hapa. Kitu cha kwanza tumesoma ya kwamba huyu mwanamke alikuwa si Myahudi. Alikuwa ni wa kutoka kwa ile mataifa ama katika makabila yaliyoko Kanaani. Unajua Kanaani ilikuwa ni nchi ambayo watu walikuwa wanakaa na Mungu akapeana Kanaani kwa Waisraeli au kwa Wayahudi. So wenyeji wa nchi hiyo ambao hawakuwa Wayahudi, ambao kwa maneno mengine walikuwa ni maadui wa Israeli, huyo mwanamke alitoka katikati yao. So mwanamke huyo alikuwa amesikia habari za Yesu, si muamini, si mtu anayeamini mambo ya Mungu, ni mpagani, mtu wa madini zingine ambazo si za Mungu. Lakini alisikia habari za Yesu na akaamua ya kwamba aende akutane na Yesu, amtake msaada. Na shida yake ilikuwa ni nini? Tumesoma hapa ya kwamba shida ya huyu mwanamke Alikuwa na mtoto ambaye amepagawa na pepo, kumaanisha alikuwa amepeleka kwa waganga na miungu wa kwao, ikawa imeshindikana. Na aliposikia habari za Yesu akasema nitaenda. So wakati amekuja akajaribu sana akutane na Yesu, ikaonekana ni ngumu, na alisisitiza mpaka akakutana na Yesu na akamwambia Yesu habari zake. Akamwambia Yesu, nina mtoto ambaye ni mgonjwa, ambaye amepagawa na pepo, ningeomba umsaidie, umponye, unihurumie. Mara ya kwanza Biblia inasema nini? Yesu hakujibu kitu. Yesu alinyamaza. Yesu akaendelea na mambo yake, ni kama hajasikia. Kama ni wewe au kama ni mimi, niwe ninajua kwamba huyu mtu ndiye aliye na msaada na nimemwendea na nimepata nafasi, alafu nimemzungumzia na amenyamaza. Yeye hanijui, mimi si wa kabila lake, mimi si wa nchi yake, nimemfikia, nimemzungumzia, amenyamaza. Kunyamaza mimi kwangu ningetafsiri niseme amepuuza, amekataa, na ningenyamaza na niende zangu. Lakini Biblia inasema huyu mwanamke akaendelea kumfuata Yesu. Yesu anaendelea na shughuli zake, akamfuata, akamfuata, na akipiga kelele, akiendelea kusema nisaidieni, nisaidieni, nisaidieni. Wanafunzi wa Yesu wakamwendea huyo mwanamke wakamwambia, mwanamke wewe, achana na Yesu kwa sababu unaleta kelele. Sisi tuna concentrate kusikia maneno ya Yesu na unatupigia kelele, acha. Tuambiwe ya kwamba mwanamke aliendelea kupiga kelele, aliendelea kupiga kelele mpaka akaja tena mbele ya Yesu, akazunguka kutoka nyuma ya watu mahali aliachwa, akaenda tena mbele ya Yesu na akamwambia Yesu, tafadhali. Akasujudu sasa, akainama, akamwambia Yesu, nihurumie. Yesu akazungumza akamwambia, wewe siwezi, kwa sababu mimi sikukuja kwa ajili ya watu kama wewe. Mwanamke akasema, ndio, ninajua haukukuja kwa sababu ya watu kama mimi, na ndio sababu naomba unihurumie mtu kama mimi. Yesu akasema, ati sikutumwa kwa kila kwa watu kama ninyi, lakini kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hivyo nimekuja kwa ajili ya Wayahudi, si wewe. Mwanamke, songeza mstari ule unaofuata. Mwanamke akasema nini? Anaye akaja akamsujudia akisema, Bwana nisaidie. Songa pia ule mwingine. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Wewe sikiza haya maneno. Kama ni wewe unaenda kutafuta msaada, alafu yule ambaye unayetafuta msaada kwako anasema yeye ni kama mwenye ameletea watoto chakula, na wewe ambao umekuja unafananishwa tu na mbwa, kwa hivyo hawezi chukua chakula cha watoto apee mbwa. Ungeendelea kuuliza yeye chochote? Ungeendelea kuzungumza na yeye? Ungeendelea kuwa na matumaini yoyote kweli? Umeenda mara ya pili sasa na umezungumza na umeeleza mara tatu. Moja amenyamaza, ingine amekuambia sikukuja kwa watu kama nyinyi. Ya tatu amesema siwezi kupeana chakula cha watoto kwa mbwa. Jambo hilo lilikuwa lizito, lakini angalia huyo mwanamke, soma mstari unaofuata.
Mezani pa mbwa za bwana wao. Mbwa hawapewi chakula. Mtu hawezi pea mbwa chakula aache watoto, lakini hata watoto wakikula mabaki huwa inaanguka chini na mbwa anakula. Maneno ya Yesu ya kufuata yalikuwaje? Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa hiyo. Kile alichotaka ni binti yake afanye nini? Apone. Hadithi hii sijui kama kuna kitu inakufundisha. Maandiko yamewekwa kwenye Biblia kwa ajili ya kutufundisha, kwa ajili ya kutuhekebisha na kutusaidia. Biblia inasema ya kwamba mwanamke huyo alionekana mwanamke asiyestahili kupokea chochote kwa Mungu. Yeye mwenyewe alijua na pia watu kando pale walijua. Lakini angalia mwanamke ambaye anayejua hastahili. Yeye anasema hata kama stahili, nitaenda kuuliza msaada. Na anapoenda, vikwazo vya yeye kufikia yule mwenye kutoa msaada vilikuwa vingi. Kusisitiza, akasisitiza, na mwisho wake majibu ya Yesu yanapatikana. Kile alichokuwa akitafuta kikapatikana. Mimi ninajifunza jambo hapo wapendwa, kwamba number one, haijalishi wewe ni nani, haijalishi umetoka wapi, haijalishi wewe ni wa kabila gani, haijalishi wewe ni unajulikana na nani, ni nani anayekujua. Unaweza kuwa kwa njia zozote zile haujulikani, kwa njia zozote zile hata kukubalika haukubaliki. Lakini nataka kushukuru kuna mmoja ambaye anakubali wale ambao wasiokubalika, naye jina lake ni Yesu. You can be despised, you can be overlooked by everyone, but there is one who can accept the unacceptable. Maandiko yanasema hata wale waliokuwa wanamsikiza wakasema, toka hapa unatupigia kelele. Wapendwa, maishani mwako kunaweza kuwa na watu ambao wanakuona ya kwamba haufai na haufai hata Mungu kukusikiliza. Wengine wanaangalia mahali ambapo ulitoka kwa ukoo wenu, wanaangalia wanasema, ukoo wenu haustahili chochote, ninyi si watu ambao mnastahili kusikizwa na Mungu. Mlitoka kwa jamii ya waizi, mlitoka kwa jamii ya wauaji, mlitoka kwa jamii ya wale ambao walikuwa wamekataliwa katika kijiji chetu, mlitoka kwa wachawi, watu ambao wasiofaa, hamstahili kupokea chochote kilicho chema. Inawezekana ukawa wewe haustahili. Nikasema ya kwamba haijalishi hata kama wewe hustahili, kama hata watu hawakukubali, lakini kumbuka kuna mmoja anayekubali wale wasiokubalika. Jambo la pili najifunza kutoka kwa huyu mwanamke ni kwamba naweza kuwa siwezi, naweza kuwa sikubaliki, naweza kuwa kweli sifai, lakini nahitaji kuangalia shida yangu na wala sio kuangalia watu na kusikiza watu. Mwanamke huyu alijiangalia akasema, ndio mimi ni Mkanaani, ndio You from your goals and from the purposes that you are pursuing in life. Watu wanaweza kukusukuma utoke kwenye malengo yako uanze kufuata malengo mengine. Imagine this woman did not go there for identification, ama kwa sababu ya yeye kutambuliwa. Mwanamke huyu hitaji lake halikuwa ati anataka kutambuliwa. Mwanamke yule hitaji lake halikuwa ya kwamba yeye ni wa kabila gani, halikuwa ya kwamba aambiwe kama anafaa ama hafai. Alikuwa hajaenda hapo kusikiza hadithi za watu, alikuwa hajaenda hapo kusikiza maoni ya watu, lakini Biblia inasema ya kwamba she stayed focused and she pursued the desire of her heart and she was not ready to be distracted. Wapendwa, mara nyingi shetani hutushambulia kwa kutuma watu na kwa kutuma vizuizi ambavyo vinatupotosha na kututoa kwenye lengo. We start listening to other things and to other people, and we start chasing things that were not our first priority. Vitu ambavyo havikuwa vyenye tulikuwa tunatafuta, tunaanza kutafuta vitu vingine. Unaenda mahali mtu anakutukana, unaanza kuongea kuhusu matusi, unaacha kenye ulikuwa unaenda kutafuta. Unasema, umenitusi mimi? Unaweza kuniita hivyo? My friend, wewe ulikuwa unatafuta kujibishana na mtu na kuweza kuonyesha vile wewe si mjinga. Wewe ulikuwa unaenda kwa sababu ya jambo fulani. Nashukuru yule mama akasema ya kwamba mimi si Myahudi, na ni ukweli. Ukisema ya kwamba mimi si Myahudi ni ukweli. Yesu ukisema ya kwamba hukukuja kwa sababu ya watu kama mimi ni ukweli, kwa sababu mimi ni mpagani, mimi si Myahudi. Akakubali kile ambacho kila watu walikuwa wakisema kuhusu yeye, na walikuwa wakisema ukweli. Wewe si Myahudi, wewe si mtu wa kwetu. Unaweza enda hata mahali popote kwa ofisi, watu wakwambia wewe si wa kabila yetu, wewe si wa chama yetu, wewe si wa nini. You see, you are not supposed to be distracted by what people say, because that is not your desire. That is not what you are looking for. Mama huyu akasema ya kwamba ndio, mseme mambo yote, mseme vile ambavyo mnavyosema, lakini mimi nataka mtoto wangu awe na uzima. Mimi nataka mtoto wangu awe na afya. Mtoto wangu amepogawa na nimeteseka. I want to be ministered unto. I want the ministry of Jesus. Niliangalia nikasema, mara ngapi sisi hata katika maisha yetu leo tunakubali vitu vituchanganye, mambo yatuchanganye, maneno ya watu ianze kuingilia imani yetu. Mwanamke akafika mbele ya Yesu tena mara ya pili, akamwambia Yesu, nihurumie, kweli wewe huwezi peana chakula ya watoto kwa mbwa. Kweli mimi tu ni mbwa, sistahili kupata chakula ya watoto, lakini si hata mbwa anakulanga makombo yaliyobaki, nisaidie tu yaliyobaki. Huyu mwanamke hakutaka kusifiwa, hakutaka atambuliwe, hakutaka aonekane ni mtu wa maana. Kenye alikuwa anatafuta ni mtoto wake apate afya. Naomba Mungu atupe roho ya huyu mwanamke Mkanaani. Tunapo approach God, tunapomkaribia Mungu, wapendwa, tusiwe watu ambao mawazo yetu yako kwingine na yanayumbayumba. Hata ukiwa hapa kanisani, wapendwa, usisikize vile watu wanasema, usisikize vile watu wanakuona. Unaweza kuwa hapa kanisani umekuja kusali, umekuja kukutana na Yesu, lakini unasikiza maneno ya watu, vile watu wanakusalimia, wakati mwingine hawakujali. Namna ya kupokea kutoka kwa Bwana, namna ya kupokea kutoka kwa Bwana, haijalishi vile ulivyo, haijalishi mahali unatoka, haijalishi wewe ni nani. Kile Kinachojalisha, kile kitakachokupa chochote kutoka kwa Bwana ni kile Yesu alizungumza katika mstari huu wa mwisho. Alimwambia ya kwamba mwanamke, wewe imani yako ni kubwa. Kwa sababu ya hiyo imani yako kuwa kubwa, pokea utakacho. Pokea utakacho. So wapendwa, kupokea kile unachotaka, kupokea kile mimi ninachotaka, hakutategemea mahali mimi nilizaliwa, hakutategemea vile watu wananiona, hakutategemea kabila langu. Kile ambacho kitakachofanyika ili nipokee kutoka kwa Bwana ni imani yangu mbele za Bwana, imani yangu kwa Yesu. Mwanamke huyu alijaribu kuondolewa imani yake kwa Yesu mara kadhaa. Hata Yesu mwenyewe akajaribu akasema, unanifuata nini? Unajua Yesu alijua huyu si mtu wa imani, na akataka imani ijengwe. Kumkatalia mara ya kwanza ilikuwa ni kutaka imani ifanye nini? Ijengwe. Si ati Yesu alikuwa hataki kumsaidia. Kuna watu wanasoma hii mstari wanasema Yesu alikuwa na ubaguzi wa Kiyahudi, ubaguzi wa rangi. Kama angelikuwa hivyo angekataa kumsaidia. Lakini Yesu alikuwa anataka mama huyu ajengwe, ajenge imani yake, because we cannot receive anything from God without faith. It is faith that gives us things from heaven. Faith in unlock heaven. So akamwambia mwanamke, sikupi. Mimi sikuja kwa watu kama wewe. Mwanamke akasema, mimi hata kama siye ninayestahili, lakini bado nataka unisaidie. Akasema ya kwamba mimi sipeani chakula cha mbwa kwa watoto, chakula cha watoto kwa mbwa. Mwanamke alielewa hiyo lugha, alielewa hiyo lugha ni kusema nini, na akasema hata kama ni hivyo bado mbwa wanakula makombo, hata kama hawakupewa iliyoanguka wanaweza kula. Yesu akaanza kuona ya kwamba imani ya mtu imeinuka, na akatangaza akasema, kwa sababu ya imani yako pokea. Mpendwa, ni mara ngapi wewe umekuwa ukiomba? Ni mara ngapi umetarajia Mungu akutane na mahitaji yako? Mara nyingi. Je, wakati ambapo umeenda mbele za Bwana ukitarajia Bwana akuhudumie, ni mara zote unapokea kile unachohitaji kwa wakati ambao unaohitaji? Wakati mwingine hapana. Wakati mwingine inaonekana ni kama Mungu hana haja. Wakati mwingine inaonekana ni kama Yesu hajali. Umeona hiyo story na mwanamke huyo? Ni kama wakati mwingine Yesu huwa hajali. Lakini Yesu anafundisha jambo hapo la muhimu. Wakati inaonekana ni kama Yesu hana haja na wewe, usikate tamaa, usiache kuamini, usiache kuomba, kwa sababu kwa wakati unaofaa, imani ikishajaa, utapokea kile unachohitaji, kwa sababu kile ambacho Yesu anakupa kinatokana na imani yako. Hii ndio sababu watu wengine hawapati na watu wengine wanapata. Si kwa sababu ati kwamba Mungu ana ubaguzi, inalingana na imani ya mtu. Haleluya. Tumewahi kuona hivyo, mnaenda mahali mtu mmoja anapata muujiza, nyingine wengine mnatoka bure. Kwa nini? Mungu alipendelea? La, inalingana na imani ya watu na ni timing, wakati wa Mungu ni gani? Haleluya. Kama mwanamke huyo angesikiza sauti ya watu wamwambia kwamba achana na Yesu, acha kuamini Yesu, Yesu hatakusaidia, aachane na yeye, angeona muujiza wake. Kama aliweza kusikiza maneno ya Yesu mara ya kwanza, hata kwanza hii ya nyuma nyuma ilikuwa kali kabisa ya kwamba Sipeanangi chakula cha watoto kwa mbwa. Unajua hiyo ni mbaya kabisa. Hiyo ilikuwa ni kusema wewe haufai, na hata toka mbele yangu, hata ukitembea hapo mara ngapi hautapata chochote. Lakini mwanamke akasema, mimi haja yangu si kujua mimi ni nani, na haja yangu si kujua kama nastahili au sistahili. Haja yangu nataka mtoto wangu awe na afya. Kwa sababu alikuwa ameona watu wakipona, alikuwa ameona watu wengine walio na shida kama yake imetimizwa. Sasa hapa ndio ilikuwa the last chance, the only opportunity. Mama anapenda mtoto wake na hataki mtoto wake kuteseka, akasema nafasi ni hii na hii haitanipita. Persistence in faith unlocks heaven. Wapendwa, wakati unapoendelea kusisitiza katika masuala ya kiroho na useme ya kwamba mimi siondoki, nitaendelea, ninajua Yesu anaweza, ninajua Yesu atanisaidia, hata kama inaonekana amekataa, lakini ninajua ana uwezo, nitangoja. Wakati imani itaonekana imekuwa kubwa, Bwana asifiwe. Wakati imani itaonekana imekuwa kubwa, utapokea kile ambacho unachotaka. Utapokea kile ambacho unafanya nini? Unachotaka. Na kile mwanamke huyu alikuwa akitaka ni mtoto wake apone. Biblia inasema Yesu aliposema hakumwambia mtoto wako apone, alimwambia imani yako na ikupe kile ambacho unachotaka. Na mchana wa leo nakuambia maneno ya Yesu, imani yako ikupe kile unachotaka katika jina la Yesu. Imani yako ikutoe mahali ambapo umekuwa ukitamani kutoka. Imani yako ikupe njia ambayo umekuwa ukitafuta. Imani yako ibadilishe kile ambacho umekuwa ukitaka kibadilike. Lakini wapendwa, kama utakuwa ukidhani ya kwamba vitu vitatendeka vyenyewe kwa kujawa na vikwazo, kujawa na kulalamika. Unajua huyo mwanamke alikuwa na sababu ya kulalamika sana, ya kusema angalia watu wengine wanajifanya watu wa Mungu lakini hawajali. Mtu anajifanya anapenda watu na mimi amenifukuza. Angekaa hapo akilalamika hangepata chochote. Maandiko haisemi kile unacholalamikia utapokea, ama kilio ambacho unacholia kitakupa chochote. Kuna watu wanapenda kulaumu sana, lakini unatakana ujifunze kuinua imani yako, kwa sababu imani yako ndiyo itakupa kile unachohitaji. Unakumbuka katika kitabu cha Samueli habari za mama aliitwa Hana. Biblia inasema Hana alikuwa hana mtoto na mume wake akaoa mke mwingine. Akaoa mke mwingine. Utafanyaje? Ameoa mke mwingine. Na ukijaribu kupinga hauna mtoto. Anakuuliza we, unakataa nisilete bibi nyingine, siulete mtoto. Hauwezi. What do you do? Unakubali. Lakini sasa unasema kweli kabisa, kama ningelikuwa na mtoto mume wangu hangeoa bibi nyingine. Lakini kwa sababu sina mtoto, ameoa bibi nyingine. So Mungu, si unikumbuke. Unaweza kuchagua ulalamike, ulalamike, ugombane. Maandiko yanasema ya kwamba mume wake alimpenda kama mke wake kabisa na alimtambua, lakini kasoro tu ilikuwa hakuna mtoto. Kumbe Wayahudi ni kama Waluhya. Hapo hiyo ndio matatizo. Hiyo ndio matatizo iko hata wandugu tu wengi waliookoka hapo, mtoto akikosekana, ai, unaona mtu ameanza kugeuka sura. Lakini nataka niseme hivi, Mungu wetu ni Mungu ambaye anayejali. Mama huyu alisimama akasema ya kwamba kwa kweli mimi ninajua mume wangu amekuwa under pressure. Hapa hata waliokoka tu hapa, ukikosa mtoto wanakuja kwako wanasema, sasa wewe usikufe tu namna hiyo.
Ruka, achana na mambo ya Yesu, tafuta mtoto. Lakini mwanamke huyu alienda mbele za nani? Za Bwana. Na Biblia inasema ya kwamba Ana aliomba si siku moja, si siku mbili, si mwaka moja, aliomba miaka mingi. Na maandiko inasema ya kwamba hakukubali kukatishwa tamaa ya maombi, na aliendelea kuamini ya kwamba Mungu una uwezo wa kupeana watoto, hata kama nimeshindwa mpaka mume wangu. Unafikiria bwana yake alioa kabla huyu mama hajaomba? Si alikuwa ameomba na hakuwa amepata? Alikuwa ashaomba kwa muda na hakuwa amepata, mpaka inaenda mpaka mume anaoa bibi nyingine. Unajua hapo unaweza beba mikono useme pure kabisa, mimi nimeomba Mungu nisaidie, hujanisaidia, mpaka mzee ameoa. Kaa kumbe bure wewe kabisa, kuna kitu wewe unasikia. Ungenisaidia kabla mambo haijaharibika. Sasa mambo imeharibika, utanisaidia nini? Lakini Biblia inasema this woman persisted in prayer. Akaendelea kuomba hata wakati yule mama mwingine anamtusi kabisa. Na unajua wamama wanakuwa na wazimu. Wewe umekuja umepata mwenzako kwa boma, unamtusia nini? Unajifanya hapa, wewe unakula tu vyakula vya bure hapa, wewe sijui nini, kuharibu mali ya hapa. Alafu anamuonyesha mama huyo ni bure kabisa. Mama huyu akapeleka maombi yake mbele za Bwana kwa muda. Biblia inasema mpaka hata mchungaji wake Eli alikuwa anakuja kwenye kanisa kila siku, anakuta huyo mama hapo hapo. Wanaomba naye hakuna kitu kinatendeka. Wanaomba mpaka mchungaji mwenyewe anakata tamaa, anasema mama, nawe umezidi, kila siku uko hapo. Si mambo hata wacha, kwa sababu tumeshajaribu haiendi. Najua wahubiri tunarudiki, tunajifariji na maandiko yanasema it is the will of God. Wewe kaa hivyo. It is the will of God for you. Lakini mama akawa anasema no, hii lazima Mungu afanye jambo. Na akaomba, akaomba. Biblia inasema siku moja Eli alipokuja akaona the persistent, akaona kujitolea kwa huyu mama, akajaribu kumuona akiwa midomo inatetemeka tu hivi, hata sauti haitoki. Aki kabisa, unaweza kuwa frustrated, umeomba, tumeomba na wewe, Mungu afanye kitu mpaka uanze kulewa. Mama akasema mimi sijalewa, mimi bado naendelea kudai haki yangu mbele za Bwana. Na Biblia inasema siku moja Eli aliposema hivyo, na Eli akatamka maneno ambayo Yesu alitamkia mwanamke huyu, akamwambia mama, kama kweli kabisa bado unaendelea na maombi, kama kweli bado haujakata tamaa, kama kweli bado una insist mbele za Mungu akupe mtoto, basi na ifanyike katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Unaona kile kitakachokupa baraka na muujiza kutoka kwa Mungu si pesa, si kuwa na jina nzuri, na si kuwa ati unajulikana, si kwa sababu ya kabila lako, lakini ni kuinua imani. Kuinua imani mpaka ifike mahali ambapo haitaweza kuzuilika tena wewe kupokea muujiza. Wewe uko katika hali gani? Wengine wetu tumekata tamaa. Umeombea mambo haifaulu. Umezungumza na Mungu haifaulu. Na watu nao wameanza kukuambia maneno. Sasa umebadilisha, badala ya kumtazama Mungu umeanza kutazama watu. Badala ya kumsikiza Mungu unasikiza maneno ya watu. Na umevunjika moyo, umekwazika. Mungu akusaidie mchana wa leo ujifunze ya kwamba you have a need. God is able to meet your need. That is the truth. Mungu ana uwezo wa kushughulikia hitaji lako. Lakini itategemea wewe na mimi vile tutakavyochukua hatua. If we take That position of complaining and shifting blames, then it is upon us. Lakini tukichukua that position ya kusema ya kwamba we will persist in prayer, we will wait upon God, we will be there waiting for our miracle. Bwana atatenda. Na Bwana atakapotenda, wewe utakuwa ushuhuda. Leo mwanamke Mkanaani anatajwa kama ushuhuda. Hakuwa Myahudi, alikuwa kama mbwa, lakini kwa sababu ya imani yake, leo katika nchi ya Kenya na ulimwengu mzima tunamtaja. Wapendwa, you can be a nobody, you can have no name, but don't give up. Endelea kusimama mbele za Mungu na ungojee Mungu. Wakati wa Bwana utakapokuja utakuwa ushuhuda. Bwana asifiwe sana. Bwana atafanya jambo ambalo litazungumziwa katika ulimwengu wote mzima, katika kijiji chetu, kwa sababu Bwana hajali wewe ni nani. Bwana anajali roho yako na imani yako. Nataka kumaliza kwa kutaja maneno haya. God is not a respecter of persons. Mungu haendi akiheshimu wanadamu kwa sababu ya vyeo vyao na kwa sababu ya majina yao. Mungu anaheshimu neno lake. Unapoendelea kusimama juu ya neno la Mungu, having faith in God is accepting what God says and abiding by it. Hiyo ndio inaitwa faith. Imani ni kusimamia ukweli ambao Mungu amesema. Kama huyu mwanamke, ni nini kilichoponya binti yake? Ni msimamo wake ya kwamba Jesus is able to heal. Haleluya. Bwana asifiwe. Kilichoponya mtoto wa huyu mama ni kwamba Jesus is the healer. He is able. It doesn't matter what he says, it doesn't matter what people say, but he is the healer. He is the answer to my prayer. Hiyo ndio ilileta muujiza. Na wewe na mimi, kitakacholeta muujiza katika maisha yetu ni kuamini ya kwamba all things are possible in Jesus' name. And we can accomplish anything. We can receive anything through Jesus Christ. Kama vile Paulo alivyosema in the book of Philippians, anasema chapter 4, anasema ya kwamba I can do all things through Christ Jesus. Kwa hivyo mtu wa Mungu, ninapomaliza na kutaja maneno haya, angalia hali yako ya kiroho. Wewe hitaji lako ni gani? Na ni mambo gani ambayo umepitia? Wewe huwa unachukulia namna gani yale mambo ambayo unapitia? Milango iliyofungwa inafunguliwa kwa imani. Na kuwa na imani ni kutokubali kuondoshwa katika ukweli wa mambo. Bwana hutazama mioyo. Roho yako iko namna gani? Mimi ninajua ya kwamba hata kama imechukua muda, Bwana huwa anajibu maombi. Hata kama itachukua muda gani, Bwana husikiza kilio cha watakatifu. Na Bwana hutenda si kwa sababu ya kuangalia hali yetu, lakini anaangalia imani yetu. So naomba Mungu ainue imani, atupe tuinue imani yetu. Unajua si Mungu anainua, ni sisi tunainua. Imani ni sisi tunainua. Sisi ndio tunatakana tuinue imani yetu. Tuendelee kumwamini Mungu, na Mungu akiona imani imekuwa kubwa, imani ikiinuka iwe kubwa, itatupa haja ya mioyo yetu. Usikate tamaa na usife moyo. Endelea kuwa mwaminifu kwa mambo ya Mungu. Endelea kumfuata Mungu na hautajuta kabisa. Nataka tuombe mchana wa leo. Na tunapoomba, Swali, are you scared with what people are saying? Are you frustrated because of the comments that people give, ama yale ambayo watu wanazungumza kinyume chako? Just imagine that woman. Yesu kumwambia ya kwamba hawezi kumpa kitu, ni yeye ni kama mbwa. Ilikuwa statement ya kushusha moyo. But we learn something from this woman. She was not diverted by anything that came, but she stayed focused. Alibaki akiwa amesimamia ukweli. Na hii ndio wapendwa tunahitaji kama kanisa. Hatuhitaji kuyumbayumba katika mambo ya imani, tunahitaji kubaki tukiwa tunatiwa moyo. Let us encourage ourselves in Christ. Let us continue pursuing the things that we are looking for by faith. Na Biblia inasema ya kwamba one day God will come. One day God will answer. Kama Abrahamu, Mungu alikuja akiwa na 100 years kumpa mtoto. He can come anytime for you. Don't give up. Continue praying. Wewe unajua hitaji lako. Wewe unajua kile ambacho ni hitaji lako. Yesu akamwambia mwanamke, hiyo hitaji lako ulilonalo utapokea kulingana na hitaji lako kwa sababu ya imani yako kubwa. Tuombe. Haleluya. Baba wa majeshi, Bwana mtakatifu, tunajifunza mambo mengi sana kutokana na hadithi hii ambayo tumesoma mchana wa leo. Mara nyingi Bwana, tumekufa moyo kwa sababu ya hali zetu, kwa sababu ya vile watu wametusema, vile watu wametudharau, na vile hata maombi yetu hayajakubalika kwa muda mrefu. Ni kama hatupati upenyo wowote, na tumevunjika moyo, tumekata tamaa. Maandiko inatuambia ya kwamba tutapokea yaliyo mema kutoka kwako Yesu tusipokata tamaa. Kumaanisha tukiendelea kusimama kwa imani na kukungojea wewe, unafanya kazi kwa wakati wako. Kuna watu wengi ambao tunaomba, kuna watu wengi ambao tunatafuta mambo yafanyike maishani mwetu, tunatafuta milango ifunguliwe, tunatafuta njia zionekane zimefunguka, lakini imechukua muda, haifanyiki vile tunavyotaka. Mambo yanaenda tofauti. Watu wengine wamesimama kinyume chetu na wanatuvunja moyo, wanatuambia hata tukijaribu hatutafaulu, wanatuambia tunapiga kelele na kupoteza muda. Lakini Baba, tupe imani ya mwanamke Mkanaani, tupe imani ya mwanamke Mkanaani kwamba hatutakatishwa tamaa hadi mahitaji yetu yatakapotimizwa. Hatutasikiza sauti za wanaopinga na wanaosimama kinyume nasi, bali tutaendelea kusisitiza na kudai na kuendelea kutafuta. Nawe Bwana umesema hakuna yule ambaye utakayemkataa na hakuna yule utakayemzuia kupokea baraka zake, imani yake ikiwa imejaa. Inua imani yetu Bwana Yesu. Oh, tunaomba utuongezee imani, tuendelee kuwa watu wa imani, na mwisho wake tutavuna yaliyo mema, kwa sababu wewe ni Mwokozi. Pendwa, pengine uko hapa unavunjika moyo kwa sababu umemngoja Bwana kwa muda mrefu. Unaona ni kama njia zako hazitaweza kufaulu kwa sababu mambo yamekuwa magumu. Hata watu wamekuambia, hata watu wamekuonyesha ya kwamba haitawezekana, lakini kwake Yesu inawezekana. Endelea kumwamini Bwana, endelea kumwamini Bwana, endelea kupiga magoti yako na kuomba, endelea kuwa mwaminifu, usianguke uingie kwenye. God is listening to you. God is able to do something. Mungu ana uwezo wapendwa wa kuvunja hiyo milima na kuondoa hiyo vizuizi Na umetafuta msaada kwa Bwana na inaonekana kama haitawezekana. Usikate tamaa wapendwa, usisikize maneno ya watu, usisikize kile ambacho watu wanasema, hata wewe usijisikilize mwenyewe. Endelea kuamini, kwa sababu kwake Bwana inawezekana. Kwake Bwana inawezekana, na hakuna lisilowezekana mbele zake. Wanadamu wanaweza kutukataa, lakini Bwana hatamkataa yeyote yule. Ni nini hicho ambacho kimekuwa mzigo kwako? Usikate tamaa. Uko hapo unasema, mchungaji, nataka uniombee kwa sababu nataka kusimama. Sitaki kusikiza ujanja wa shetani na sitaki kupoteza msimamo wangu. Nataka kuendelea kushikilia imani yangu hadi kile ninachotafuta nikaweze kuona nimepata, hadi kile ninachongojea nione kwamba kimetendeka, hadi milango ambayo imefunga nione kwamba imefunguka, hadi njia ambazo zimefungika zifunguliwe. Nataka kuwa mwaminifu, nataka kusimama na Bwana. Hebu nione mkono wako. Nataka kuomba pamoja nawe, nataka kuamini pamoja na wewe. Wapendwa, hakuna sababu ya kukata tamaa, hauna sababu ya kuvunjika moyo. Endelea kushika ungamo lako, imani yako, naye Bwana atakutenda. Na yule ambaye unahitaji tuombe pamoja nao, naona hiyo mikono. Just believe in God. Trust in God. I'm telling you, Mungu ni wa ajabu wapendwa. Anaweza kufanya jambo hata ambalo wewe kwa mawazo yako unaona ni ulifika mwisho, haiwezekani, lakini ukiendelea kuamini, unaweza kuwa umeenda hata kwa daktari wamesema this is untreatable, this cannot be treated, but with God all things are possible. You can continue believing God for a miracle, a healing miracle, and God can do it. He's able to do it. Baba, katika jina la Yesu, tunanyosha mikono yetu mbele zako, ishara ya kwamba tunakubali ya kwamba hakuna lisilowezekana kwako, yote yanawezekana. Waja hao wako wamebeba mikono yao juu. Kuna mambo ambayo wanayapitia na wamekuwa wakiomba na wamekuwa wakikumbana na vikwazo vya aina mbalimbali na hata karibu wakate tamaa, lakini mchana wa leo wanasimama. Nami nataka kujiunga pamoja na wao, tusimame tutangaze ya kwamba Bwana, inua imani yetu, ongeza imani yetu, tukungojee hadi wakati utakapofika. Bwana, una uwezo wa kuondoa hiyo hali ya huyo mpendwa. Una uwezo wa kuponya magonjwa yaliyopo katika mwili wa huyo mpendwa. Una uwezo wa kubadilisha hali, hata mambo yaliyopitishwa kitambo na watu yamefungwa, una uwezo wa kuyabadilisha. Naomba Bwana ututembelee, naomba Bwana ututembelee, tupe roho ya mwanamke Mkanaani, roho ambayo ni ya kutokata tamaa, ili siku moja tuwe washuhuda wa yale ambayo unaweza kufanya. Asante kwa sababu unatuhudumia mchana wa leo. Asante kwa sababu unatekeleza mapenzi yako. Tuna imani umesikia dua yetu, na ni kwa jina la Kristo uliye Bwana na Mwokozi tumeomba. Amen. Amen. Bwana asifiwe.